Kuongea na Watanzania kupitia ninyi kuhusu shughuli zinazofanywa na Watumishi Housing Investment. Nashukuru sana na nafikiri tutatumia nafasi hii vizuri ili kuweza kuwafahamisha Watanzania masuala mbalimbali yanayoendelea katika Watumishi Housing. Nianze kwa kusema kwamba katika ripoti ya utafiti ambayo ilifanywa na kituo cha nyumba za gharama nafuu ambacho kinashughulika na masuala hayo katika ukanda huu wa Afrika, na hivi karibuni pia, sio karibuni sana, mwaka 2015 kulikuwa na ripoti iliyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania ambayo ilisema ni Watanzania asilimia 15, yaani katika Watanzania 100, Watanzania 15 ndio wanaoweza kununua nyumba ambayo inauzwa shilingi milioni 25 na kuendelea. Yaani nyumba ikiwa ni shilingi milioni 25 na kuendelea, ikawa milioni 30, 40, 50 na kuendelea, basi ni Watanzania asilimia 15 pekee ndio wanaweza kuinunua. Kwa maana hiyo ni kwamba asilimia inayobaki, yani asilimia 85, hawawezi kununua nyumba ambayo ina bei zaidi ya milioni 25. Yaani ni kinyume chake. Maana yake ni kwamba nyumba za gharama nafuu zinahitajika sana na kundi kubwa hili la asilimia 85. Na hivi ninavyoongea, kutokana na ripoti nyingi ambazo zipo, nchi yetu inakabiliwa na upungufu wa nyumba zipatazo milioni 3. Huu ni upungufu. Mimi najua Dar es Salaam peke yake ina upungufu wa nyumba sio chini ya 400,000. Dar es Salaam peke yake. Sasa hizi takwimu zote ni takwimu muhimu sana katika kushughulikia changamoto ya makazi katika nchi yetu. Na pamoja na hizi takwimu za nyumba, kwa sababu sisi katika Watumishi Housing pia tunashughulikia masuala ya uwekezaji, ripoti zilizopo pale katika Mamlaka ya Mitaji na Dhamana au CMSA, Mamlaka ya Mitaji na Dhamana, kuna ripoti pale inasema ni Watanzania 800,000 pekee ambao wanashiriki katika uwekezaji kwenye masoko ya fedha. Uwekezaji kwenye masoko ya fedha kwa maana ya kununua hisa, kununua vipande, kuwekeza kwenye dhamana za serikali na kadhalika. Sasa hii ni tofauti na nini? Na kuweka pesa benki. Kuweka pesa benki zikawa zimekaa, unakuwa umeweka akiba. Lakini ukiweka pesa benki ili upate faida kwa amana za muda mrefu, manake umewekeza. Sasa watu wanaofanya hivyo, wanaonunua hisa au kununua vipande au kununua dhamana za serikali ni Watanzania 800,000 tu kati ya sisi milioni karibu 60 hivi ambao tupo. Kwa hiyo hizi takwimu zinatupa kitu muhimu sana katika kuelekea kwenye kuwawezesha wananchi kupitia uwekezaji na kuwawezesha wananchi kupitia umiliki wa nyumba. Na sisi wote hapa, kila mtu angependa awe na makazi bora, si ndio? Si wote tunapenda makazi bora? Na pia sisi wote tungependa tuwe na fedha au tungependa kuwa na uhuru wa kifedha. Hivi ni vitu muhimu. Na sisi katika kazi yetu tumekuwepo tukifanya kazi kwa muda wa miaka 8 hivi, inaelekea 9. Tumegundua kwamba kuna uhusiano wa karibu sana kati ya kuwa na nyumba bora au kuwa na makazi bora na kuwa na fedha. Yaani kuwa na nyumba bora au makazi bora na kuwa na fedha, hivi vitu havitengani. Ili uwe na makazi bora ama kwa kumiliki nyumba au kwa kununua nyumba, ni lazima uwe na fedha. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Sasa nimeanza na hizi taarifa za awali ili tukifika sasa katika Watumishi Housing Investment tuweze kuelewana vizuri. Watumishi Housing Investment ni taasisi ya umma ambayo ipo chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Ni taasisi ya umma kwa maana kwamba ni taasisi ya serikali na ipo chini ya Ofisi ya Rais Utumishi. Na taasisi hii ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuwawezesha watumishi wa umma pamoja na wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii maana yake ni wafanyakazi katika sekta binafsi ambao wanaweza kuwa ni wanachama wa NSSF au wanachama wa PSSF. Hawa wote wanaweza kuwa ama wameajiriwa ama wamejiajiri, lakini ni wanachama. Kwa hiyo hawa wote wanaweza wakanunua nyumba za Watumishi Housing. Hii ni pamoja na nyinyi, kwa sababu nyinyi mnaweza mkawa wanachama wa NSSF, si ndio? Mnaweza mkanunua nyumba za Watumishi Housing. Kwa hiyo Watumishi Housing ilianzishwa ili ifanye kazi ya kutoa makazi kwa watumishi wa umma na wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kuwawezesha Watanzania kushiriki katika uwekezaji wa pamoja kwa njia ya uanzishaji wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Sasa kupitia haya ili jukumu au haya majukumu mawili, kwanza makazi ya gharama nafuu kwa watumishi wa umma na wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Pili, kuanzisha mifuko ya uwekezaji wa pamoja ili Watanzania wenye nia ya kuwekeza waweze kuwekeza. Haya majukumu mawili, kupitia haya majukumu mawili, kwa miaka hii 8-9 ambayo tumekuwepo, tulianzisha mfuko wa nyumba ambao umekuwa kwa kipindi chote hicho ukijenga nyumba, na hivi ninavyoongea tayari nyumba 983 zimejengwa nchini kote kupitia mfuko wa nyumba. Na kupitia uwekezaji wa pamoja tumeanzisha mfuko unaoitwa Faida Fund. Tumeanzisha mfuko unaoitwa Faida Fund ambao pia nao tayari Watanzania zaidi ya 4,000 wamejiandikisha na tayari wengine wameanza kuwekeza. Kwa hiyo mazungumzo yangu yatajikita katika hili eneo la nyumba na uwekezaji wa pamoja kama utangulizi huu unavyojionyesha. Kwa hiyo nitaongea kuhusu namna tulivyoshughulika na changamoto ya makazi kupitia miradi mbalimbali tuliyoianzisha nchini kote. Nitaongelea pia namna tulivyoshughulikia changamoto ya kuhakikisha kuna unafuu wa bei za nyumba kupitia miradi yetu, na pia nitaongea maendeleo ya mfuko wa Faida Fund ambao pia tumeuanzisha. Sasa tukianza na utekelezaji wa miradi ya nyumba. Nimesema awali kwamba tayari tumejenga nyumba 983 katika mikoa 19 ya Tanzania bara. Tumegusa mikoa 19 ya Tanzania bara. Na tumefanya hivyo tukijua Watanzania wanahitaji nini. Na kitu tunachokizingatia katika hii miradi, kwanza, nyumba tunazozijenga zinazingatia utamaduni wa Mtanzania. Utamaduni wa Mtanzania Tunaufahamu kwa sababu nasi pia ni Watanzania, kuhusu ukubwa wa nyumba, kiwanja cha nyumba na vitu vya msingi, ikiwa ni pamoja na miundombinu muhimu ya maji, umeme, barabara, vikiwa vinaambatana na hizo nyumba ambazo tumezijenga. Kwa hiyo tumeanza na tumetekeleza miradi kadhaa, ikiwa ni pamoja na mradi wa nyumba 88 kule Dar es Salaam Magomeni. Kuna jengo refu pale ghorofa 11 linaitwa Watumishi House pale Usalama. Tumetekeleza mradi wa nyumba 331 jijini Dar es Salaam katika eneo la Kigamboni, ambapo hizi nyumba zote zinakaliwa na Watanzania wakiwepo watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii na Watanzania wengine wa kawaida. Tumetekeleza mradi wa nyumba 59 katika mkoa wa Mwanza ambazo pia zote 100% zinatumika na Watanzania. Tumetekeleza mradi wa nyumba 50 katika eneo la Mkundi pale Morogoro. Tumejenga nyumba zingine Bunju, Dar es Salaam, nyumba 69. Na tumeshirikiana na taasisi zingine za serikali, yaani mamlaka ya elimu, kutekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba za walimu katika sekondari za kata zenye mazingira magumu katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Simiyu, Singida, Mwanza, Tanga, Morogoro, Dar es Salaam, Pwani,